Kama watafiti tumeleta teknolojia ya mbegu bora za muhogo. Kama unavyojua taasisi ya utafiti lengo lake ni kumuondolea mkulima changamoto ili aweze kuzalisha kwa tija. Katika kutimiza azima hiyo na kutekeleza lengo la serikali la kuongeza uzalishaji wa zao la muhogo ifikapo mwaka 2030, kwamba uzalishaji wa wakulima waweze kuzalisha mara mbili zaidi ya wanachozalisha hivi sasa. Kwa hiyo tunahakikisha sasa kwamba wakulima ziweze kuwafikia mbegu hizi bora ambazo zimezalishwa na kituo cha TARI Naliendele kushirikiana na vituo vingine hapa nchini. Tulileta mbegu 10 na lengo hasa ambalo tunatamani wakulima wajifunze na waweze kutumia, tunalenga kutumia kanuni bora za uzalishaji wa mbegu za muhogo, kanuni bora za uzalishaji wa zao la muhogo. Kama unavyojua wakulima wengi hasa huku Nyasa utakuta wanapanda karibu karibu sana kama mchicha tunasema, ambapo upandaji huo hauwezi kumpa manufaa, lakini pia mbegu hizo wanazozitumia hazina uwezo wa kuzaa sana, lakini pia zinashambuliwa na magonjwa. Kwa hiyo tumewaletea sasa hizi mbegu ambazo zina uwezo mkubwa wa kuzalisha, lakini zinavumilia magonjwa. Lakini ili aweze sasa kuzalisha kwa tija, aweze kufata kanuni bora za kilimo cha muhogo. Kwa hiyo kupitia hii shamba darasa tumewafundisha namna ya bora uchaguzi wa mbegu, namna bora ya kupanda, maanake wapande kwa mstari na kwa nafasi inayotakiwa, lakini namna bora ya kutunza shamba ili kwamba apate mavuno yanayoridhisha. Lakini baada sasa ya kufanya hilo zoezi zima, katika hizo mbegu 10 ambazo tumewaletea, wakulima pia wamepata fursa ya kuchagua mbegu ambayo ina wafaa zaidi wao kwa kuzingatia sifa wanazozitaka wao. Naomba sasa halmashauri na wadau wengine na wakulima mbalimbali ambao ni wajasiriamali waweze kujumuika kuzalisha hizi mbegu karibu, ili hatimaye waweze kupata faida kupitia hizi mbegu ambazo tumewaletea.
Lakini kwa nafasi hii pia niwashukuru ndugu zetu watafiti kutoka Naliendele. Kwa kweli mmekuwa na sisi kwa mambo mengi kwa muda mrefu. Msituchoke, bado sisi ni wahitaji, tunao wakulima, tunao wataalamu wa sekta ya kilimo na sekta zingine ambao kwa namna moja au nyingine wanahitaji sana kufanya kazi pamoja na ninyi. Tunaomba msituchoke, tuendelee kushirikiana, na kama mnavyoona na kama mlivyosikia kutoka kwa wakulima wetu, mahitaji yao bado ni makubwa, na tofauti ya pale wanapotekeleza na kule wanakotakiwa kuelekea, watafiti nadhani mmeona wazi kwamba bado tunasema kuna gepu, manake bado kuna ombwe kati ya kile walichonacho na kule tunakotamani kama serikali waweze kufika. Leo ndiyo siku ninyi tunawapongeza ili muweze sasa kuendelea kwa spidi kubwa zaidi kuliko hapa mlipoishia. Mmesema wenyewe hapa ni shamba darasa. Ni kweli, shamba darasa ni eneo la kujifunzia. Ukishajifunza unahitimu. Ukihitimu tunategemea ukaonyeshe sehemu pana zaidi ya elimu yako uliyoipata darasani kwenye eneo dogo, ukaionyeshe kwenye eneo kubwa zaidi kule shambani kwako. Tunategemea sasa tuone hata wanafamilia ulionao pale nyumbani, nguvu kazi ulionayo pale nyumbani inashiriki kwenye kilimo bora kama hiki ulichokifanya wewe ukiwa darasani. Kwa hivyo chukueni teknolojia, chukueni maarifa yote mlioyapata wakati wote wa msimu mzima mliokuwepo kwenye shamba hili la mihogo, mkaipeleke sasa kwenye mashamba makubwa ya kule nyumbani kwenu. Tunajua tumekuwa na uhaba wa mbegu bora, lakini inazidi kuongezeka katika wilaya yetu ya Nyasa. Wenzetu waliotangulia sasa hivi, kwa mfano kata ya Lipingo, wana mbegu nyingi sana sasa hizi za kisasa. Wameshazalisha kwa kiwango kikubwa sana, hasa Kiroba wanayo ya kutosha. Mkuranga hizi wanazo, lakini Kiroba ndio inaongoza. Kwa hivyo ni wakati wenu sasa na ninyi wa kutoka na mbegu bora, wa kwenda kutafuta mbegu bora popote inapopatikana, ili kupanua zaidi kilimo cha kisasa cha mihogo kwa kutumia mbegu bora. Lakini pia kuna swala la nafasi ya upandaji. Nadhani wakulima wenzangu tunakumbuka zile nafasi zetu tulizopata huko. Watu wanasema ni za mdundiko. Unapanda kama unacheza ngoma. Hapa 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 pale pale hivyo hivyo, unataka tuta lijai mihogo siku ya kwanza unapanda. Sasa wakati wa mavuno itakuwa limejaje? Utavuna mihogo kama hii kwa mwendo ule tunaopanda?
Haiwezekani, bora mmekiri wenyewe, haiwezekani. Sawa jamani? Kwa hivi tutoke hapa tukiwa tumenuia, tukiwa tumeazimia kwamba hatuendelei tena kupanda kienyeji tulivyozoea. Hatuwezi kupata kitu kama hiki. Kama na hawa tafiti wangelikuja hapa wakaridhika na zile nafasi tunazotumia sisi, wakasema kwa sababu mnapandaga hivyo hivyo na sisi tunapanda hivyo hivyo kama mlivyozoea ninyi, tusingejifunza chochote. Tungesema bora hata mihogo yetu wenyewe kuliko hii mlioileta ninyi. Lakini leo tunaona hapa. Kwa hivyo hapa si ubora tu wa mbegu, ni ubora pia wa nafasi unazotumia katika kupanda. Tuko hapo jamani? Mbegu hizi za kisasa zina ukinzani dhidi ya magonjwa. Mnayafahamu magonjwa yanayotusumbua sana kwenye mihogo. Kuna batobato kali, kuna michirizi kahawia. Inatusumbua sana kwenye zao letu la mihogo. Kumbe hii ina ukinzani, hii inavumilia. Haiathiriki kama inavyoathirika ile mihogo yetu ya kienyeji. Kwa hivi na wale ndugu zangu mnaopendelea kwamba mimi nataka nibaki na mbegu yetu ya kienyeji, oneni hili. Kama hii mihogo ingekwenda pata yale magonjwa tunayopata, tusingeona mihogo ya aina hii sasa hivi hapa. Tusingejifunza kwamba tuna mizizi mikubwa kama hii sasa hivi tukiwa tumekusanyika hapa. Tungekuwa tunasimulia na yale yale ya zamani kwamba bwana, magonjwa haya yanaendelea tu kutusumbua, kila kukicha yanatusumbua. Lakini kumbe hapa tumeona kwamba mbegu zenye ukinzani zina uwezo wa kutoa mavuno mengi zaidi. Kwa hivi ndugu zangu, tunapojifunza haya yote tunayoona, tujue kwamba mwelekeo wetu kama alivyosema mtafiti pale awali, tumefanikiwa kuongeza uzalishaji wa mihogo ambalo ni zao letu kuu la chakula, kwa maana ya kwamba tumefanikiwa kuzalisha chakula kingi, tuseme chakula cha kutosha. Tuko hapo eh? Kumbe tukitoka sasa kwenye swala la kujitosheleza kwa chakula, tutambue kwamba kuna mtu mwingine nje ya sisi anataka kula, hana shamba kama sisi. Huyo anahitaji kununua kutoka kwetu. Kwa hivi tunatoka kwenye kilimo cha kujikimu tupate kutibu njaa, tunaenda kutibu na njaa za wenzetu kwa njia ya biashara. Kumbe kwa kutumia mbegu hizi za kisasa tunaenda mbele zaidi kwenye kilimo biashara cha zao la muhogo. Tunawalisha wengine kwa kufanya nao biashara ya muhogo, wao watanunua, sisi tutapata fedha, kwa sababu mahitaji ya fedha tunayo kweli. Kwa hivi zao letu la muhogo, pamoja na kwamba ni zao kuu la chakula, kwetu sisi linageuka pia kuwa zao kuu la biashara, kwa sababu tuna uhakika kuzalisha muhogo kila mwaka, na mashamba yetu tunayo kwamba kila mwaka tukipanda muhogo tutazalisha. Basi kila mwaka tuna uhakika wa kuzalisha muhogo kwa ajili ya chakula na biashara. Kwa hivi zao letu la muhogo ni zao la biashara pia.
Naitwa Yohanesi Exaveri Maua. Mnamo mwezi Februari tulijiwa na ndugu zetu hawa wa TARI kupitia ofisi ya kilimo wilaya na kata kuja kutushirikisha kujiandaa kufanya maandalizi ya shamba darasa la muhogo, kwa vile kwenye eneo letu muhogo una matatizo sana ya madhara. Kwa hiyo tuliletewa kama sehemu ya utafiti, nasi wana kikundi tukalipokea ili tuwe na sehemu ya kujifunzia. Februari ya mwaka jana 2023 tuliingia kwenye hili darasa. Kazi ya kwanza ilikuwa kuandaa mazingira. Tukapewa elimu ya kuandaa matuta, nafasi kati ya tuta na tuta mita 1, nafasi kati ya mche na mche mita 1. Kwa hiyo tuliwezeshwa kupata aina ya mbegu 10 ndizo ambazo tulifanyia utafiti hapa. Mbegu zimeenda vizuri. Yale maradhi ambayo tumeona kwenye mashamba yetu yale ya awali hapa hakuna. Mpaka leo hapa tupofikia tumevuna muhogo wenye sifa na ambao unatupa matumaini ya kuondokana na ile tatizo la njaa. Naomba kituo cha utafiti cha TARI Naliendele kutuletea mbegu ili tuondokane na janga hili la.
Naitwa Martha Francis Chombelo. Kwa kweli kilimo chetu cha kwanza tulikuwa tunapanda mbegu nyingi sana tuta moja, ambapo tulikuwa tunasema nali tunapopalilia tunatoa mti mmoja mmoja, lakini hata hivyo ulikuwa haufikii hatua tuliofikia hapa. Kwa kweli tunashukuru maafisa kilimo kuja kutupa elimu hii. Naambia TARI Naliendele waendelee kutuletea mbegu ambazo zitatukizi sisi wakulima, kwa sababu mbegu zetu zilikwisha ingiliwa na ugonjwa kiasi kwamba njaa ilikuwa kubwa sana.